Ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi sharaha sudura almu'minina lit-ta'a wa hathahum bil jama'a. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, waffaqa awliya'ahu lirridha wat-taslimi wal-qana'a. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibul hawdi wash-shafa'a sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ila qiyamis sa'a. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz: innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumekutana kwenye juma lingine tukiendeleza msururu ama silsila ya khutba zetu, ambapo wiki iliyopita tuliweza kuzungumza biashara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo imetoka katika aya ambayo nimetangulia kuisoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaja mambo matatu ambayo mwenye kuyafanya na kuyatekeleza basi anakuwa anafanya biashara na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, biashara ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu kuwa ni biashara ambayo lan tabur, biashara ambayo si yenye kuharibika, biashara ambayo siyo yenye kupata hasara, ni biashara ambayo ni ya uhakika. Yeyote mwenye kuifanya basi atarajie faida tu, asitarajie hasara katika biashara kama hiyo. Aya hii Mwenyezi Mungu ametaja mambo matatu. Mwanzo ni tilawatul Qur'an, kuisoma Qur'ani. Pili ni iqamu sala, kusimamisha sala, na ya tatu ni al-infaqu fi sabilillah, kutoa katika njia ama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wiki iliyopita tulizungumzia jambo la mwanzo ambalo ni tilawatul Qur'an, tukaeleza umuhimu wa kuisoma Qur'ani na faida zinazopatikana katika kuisoma Qur'ani. Na leo insha Allah tutazungumzia biashara ya pili iliyoko katika hii aya ambayo ni iqamu sala, kusimamisha sala. Swala ni ibada ambayo ni muhimu sana, ndiyo ibada ya mwanzo katika ibada alizoziamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwajenga kiimani masahaba na wakajengeka, ile ibada ya mwanzo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaamrisha ni ibada ya swala. Kwa hivyo swala ndiyo ibada ya mwanzo katika ibada zilizoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo ya mwanzo ambayo atakwenda kuulizwa, ama ndiyo ya mwanzo.
Ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuiangalia siku ya Kiyama. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama as-salah, ndiyo ya mwanzo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuiangalia kesho akhera, kuangalia katika zile amali alizozitenda ama alizozifanya mwanadamu. Kwa hivyo ni ya mwanzo kuamrishwa na ndiyo ya mwanzo ambayo Mwenyezi Mungu atakwenda kuiangalia siku ya Kiyama. Na kama tunavyofahamu, ibada hii haikuamrishiwa hapa ulimwenguni, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuita mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka mbinguni kumkabidhi ibada tukufu kama hii. Ibn Abbas, Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema, furidhat salatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilifaradhishwa swala kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama lailatan usriya bihi 50 sala. Siku ile mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipopelekwa mbinguni alikwenda kufaradhishiwa swala 50. Kama tunavyofahamu katika Qisatul Mi'raj imeelezwa hivyo, lakini asema Anas bin Malik, thumma nukisat, kisha baada ya kufaradhishiwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam swala 50, kisha zikapunguzwa kidogo kidogo kama historia inavyotuelezea, hata juilat khamsan, mpaka zikarudi zikabakia tano. Zilipobakia tano, Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipoziridhia, japo aliyekuwa akimshawishi apunguziwe pia hakuridhika. Aliyekuwa akimshawishi apunguziwe ni Sayyidina Musa alayhi salam. Kila akifika kwa Nabii Musa anamwambia rudi, hizo swala ni nyingi, umma wako hawaziwezi. Basi mpaka zikafikia tano, bado Sayyidina Musa akamwambia tano ni nyingi, rudi ukapunguziwe tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Nabii Musa, hapo sasa Mwenyezi Mungu amenipunguzia sana, naona haya kurudi tena. Akazikubali Mtume sallallahu alaihi wasallam swala tano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumpa hizi swala tano, thumma nudiya, Sayyiduna Anas anatuambia baada ya Mtume kuzikubali swala tano, alilinganiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Muhammad, ewe Muhammad, innahu la yubaddalu alqawlu ladayya. Mwenyezi Mungu anamwambia, ewe Muhammad, kauli yangu ya mwanzo haiwezi kubadilishwa. Mwanzo nimekuambia nimekupa swala 50. Kwa hivyo kauli yangu ya mwanzo ya kukupa wewe swala 50 haijabadilika ama haijabadilishwa, ni ile ile. Japo wewe umekubali tano, lakini kauli yangu bado ni ile ile ya swala 50. Wa inna laka bihadhihi alkhamsi 50, kwa hizi swala tano ulizozikubali ukazichukua, umezikubali zikiwa tano, lakini kimalipo ni zile zile 50. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikubali swala zikiwa ni tano, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia pamoja na kwamba umezikubali zikiwa tano, lakini kimalipo ni zile zile 50. Ukiswali swala moja unalipwa 10 kama uliswali swala 10. Ukiswali swala zote tano unalipwa kama uliyeswali swala 50. Hii ni ofa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitoa katika ibada kama hii. Umeswali swala moja unalipwa swala 10. Ukirudi kuswali sala ya pili unalipwa 10, zinakuwa ni 20. Na ukizikamilisha swala zote tano, basi utakuwa wewe ndio umeswali swala 50 na utalipwa malipo ya swala 50.
Ibada kama hii ya swala ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama wameisisitiza sana umuhimu wa kuisimamisha ama umuhimu wa kuitekeleza. Mwenyezi Mungu ameisisitiza sana na Bwana Mtume na yeye vile vile akatilia mkazo zaidi mtu ajibidiishe, ajilazimishe kuweza kuitekeleza ibada kama hii ya swala. Na Mwenyezi Mungu hakumpa ruhusa mja wake wa kuiacha sala kwa hali yoyote atakayokuwa nayo, lazima atekeleze swala. Na wanazuoni wanatuambia lau ingelikuwa swala ina nafasi ya upenyo, mtu akaweza kupumzika na hii swala, basi wangelipumzika masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walipokuwa katika vita wakipigana na makafiri. Hapa walikuwa wanastahiki kupawa nafasi ya kupumzika kutokamana na swala, kwa sababu wako katika vita. Lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawateremshia swala maalum waitumie ama waswali wanapokuwa katika vita, lakini wasiache ama muda wa swala usipite wakawa wataacha kuswali. Lakini wanazuoni wakaja wakatuletea takhfifu kidogo, wakatuambia kwamba a'dharu salati ithnani, an-naumu wan-nisyan. Wanazuoni wakatuambia nyudhuru, sababu ambazo zitakupelekea wewe kuichelewesha, sio kuiacha, kuichelewesha ile sala ni mambo mangapi? Mawili. Ni mtu akiwa amelala na hakupata kuamka. Kama atapata mtu wa kumwamsha akaamka, swala tayari pale pale itakuwa ni wajibu kwake, lakini hakupata mtu wa kumwamsha. Ama mwingine ni yule ambaye amesahau, lakini hili la kusahau kwa wakati wetu wa sasa haliwezi kupatikana kirahisi, labda kwa wale ambao wanaishi mashambani, baadhi ya huko hakuna vipaza sauti, ni mtu yeye angalie yeye jitihadi yake kwamba sasa ni wakati wa swala, labda kwa mtu kama huyu. Lakini kwetu hapa mjini hakuwezi kupatikaniwa sababu hii ya kusahau, kwa sababu ikifika time ya swala yuko muadhini ambaye anaadhini. Sasa utasahau vipi? Kwa hivyo swala imekuja kulazimishwa na kuhimizwa, haikupawa nafasi kwa mtu yeyote ama haikutoa nafasi kwa mtu yeyote kuweza kuichelewesha ile swala. Ni lazima kwa hali yoyote. Ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kama mtu ni mgonjwa hawezi kuswali kwa kusimama, basi aswali kwa kuketi, na kama ugonjwa wake hawezi kuketi, aswali kwa kulala. Ima ni ubavu wa kulia ndio wa mwanzo kabisa. Kama hawezi kuswali kwa kuketi, basi aswali kwa kulala ubavu wa mkono wa kulia. Hawezi kwa ubavu wa mkono wa kulia, basi alale kwa ubavu wa mkono wa kushoto. Hawezi kulala kwa ubavu wa mkono shoto, basi alale kwa mgongo ama kwa maungo. Yote haya ni kwamba swala ni muhimu sana, haifai kuachwa, ndio ikawekewa sababu hizi. Ama yule mgonjwa ambaye anaweza kuruhusiwa kutoswali ama akapitisha ule wakati wa swala ni yule mgonjwa ambaye amepoteza fahamu. Mgonjwa ambaye amepoteza fahamu, swala hapo itakuwa kwake yeye sio wajibu. Lakini punde tu fahamu zake zitakaporudi, swala imekuwa ni wajibu, isharudi kuwa ni wajibu kwake. Ni mgonjwa, ugonjwa ambao umemfanya yeye akakosa fahamu, sio ugonjwa wetu wa mimi na wewe tunaumwa na kidole kuswali hatuswali, kichwa cha uma kuswali hatuswali, twajua kila anayeingia.
Lakini hatuswali kwa sababu ni wagonjwa. Huu sio ugonjwa ambao utamfanya mtu apate sababu ya kutoswali. Ni ugonjwa ambao umekubadilisha akili, akili yako haiko, umepoteza akili. Hapo ugonjwa huo umeruhusu swala, hapo hailazimu kwa sababu huna akili. Lakini punde tu akili yako itakaporudi, tayari swala imekuwa ni wajibu kwako. Swala imetoa nafasi kwa mwanamke peke yake, naye ni wakati atakapokuwa yuko katika hedhi ama yuko katika nifasi, huyu hafai kuswali. Lakini kwa hali nyingine yoyote ile, swala haijatoa nafasi. Sisi mara nyingi huiacha swala eti tumechoka, tunaiacha swala eti tuko kwenye biashara, tunaiacha swala eti tuko kwenye safari, tuko wapi, tuko wapi. Hizi sio adharu swala, sio sababu za kukupelekea wewe kuichelewesha ama kuiacha. Na unapoiacha ama kuichelewesha kwa sababu kama hizi, utaingia katika dhambi, hata kama utairudia kuiswali. Utaiswali ukiwa umeepukana na dhambi la kutoiacha swala, lakini dhambi la kuichelewesha utakuwa umelipata kwa sababu umeichelewesha swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaisisitiza katika Qur'ani akasema, hafidhu ala salawat, zihifadhini swala. Na neno hili limekuja, wanazuoni kwambia hafidhu ni kuchunga wakati wake. Hafidhu imekuja kwa maana ya kuchunga wakati wake. Kila mmoja anajua dhuhuri ni saa ngapi, asri ni saa ngapi, maghribi ni saa ngapi. Sasa uiswali dhuhuri kwa ule wakati wake, huko ndiko kuichunga ama ndiko kuihifadhi. Hafidhu ala salawati wassalati alwusta, na sala ya kati na kati. Wanazuoni wakatuambia kwamba swala ya kati na kati ni salatul asri, swala ya asri, kwa sababu ni swala ambayo ni ya wakati mgumu. Wengi huwa wako kwenye mapumziko, wengine wako kwenye biashara, na biashara wakati huo ndio imenoga. Sasa ni ngumu sana mtu kuacha shughuli yake ndani ya wakati kama huu akakimbilia kuswali. Lakini Mwenyezi Mungu amesisitiza ihifadhiwe sana, kisha waqumu lillahi qanitin, na simameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkiwa wanyenyekevu. Swala Mwenyezi Mungu ameamrisha iswaliwe kwa ajili yake, sio kuswaliwa kwa ajili ya vitu vingine ama kwa ajili ya watu, kwa sababu wengi wetu huwa tunaswali kwa sababu ya watu ama tunaswali kwa sababu ya vitu. Mwenyezi Mungu asema waqumu lillahi, simameni sio kwa ajili ya vitu, sio kwa ajili ya watu, bali lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha qanitin, mkiwa ni wanyenyekevu. Na katika sala aya ziko nyingi ambazo zinaeleza namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoisisitiza sala, lakini kwa aya hii moja peke yake itoshe tuangalie ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na yeye amesema nini kuhusiana na umuhimu ama ubora wa swala. Katika baadhi ya fawaid za sala ni kwamba swala inamzuilia mtu kutokamana na matendo maovu na matendo machafu. Yeyote mwenye kuiswali swala ikawa imetimiza sharti zake, nguzo zake, ahkamu zake, basi swala hiyo ni lazima itamzuilia kutokamana na matendo maovu na matendo machafu.
Hili amelizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba sala inamkataza mtu na kumzuilia mtu kutokamana na maovu na machafu, aliposema katika Suratul Ankabut aya ya 45, anasema Mwenyezi Mungu, wa aqimis sala, nasimamisha sala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika sala inamkataza mtu kutokamana na matendo maovu na matendo machafu. Swala inamkataza mtu kutokamana na matendo maovu na matendo machafu. Sasa hapa kuna suala ambalo kila mmoja wetu anayeswali anafaa kujiuliza. Miaka 20, 30, 40, 50 umekuwa ukiswali, ama miaka zaidi ya hiyo 40, zaidi ya hiyo 50, wewe umekuwa ukiswali na bado unaendelea kuswali. Je, hii swala imeweza ama imewahi kukukataza maovu na machafu? Hili ni suala kila mmoja wetu ajiulize. Mimi naswali, sianzi leo, siku zote mimi naswali. Je, swala ninayoswali imewahi kunikataza maovu na machafu? Na ikiwa haijawahi kutukataza maovu na machafu, je, tumewahi tukaketi kujiuliza tumekosea wapi katika swala zetu? Kwa sababu aliyeizungumza habari hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa swala zetu hazijatukataza maovu na machafu, je, Mwenyezi Mungu ni muongo? Mwenyezi Mungu amesema uongo hapa, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Na kama amesema kweli, mbona isikukataze maovu na machafu swala yako? Tujiulize haya masala na tuyatafutie majawabu ama jawabu ambalo ni la uhakika. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkweli na amesema kweli, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, lakini mimi na wewe twasali miaka 20, 40, 50 na zaidi, lakini bado tunafanya machafu, ni kumaanisha kwamba swala zetu zina kasoro, swala zetu zina matatizo. Ndiyo maana twaswali tu kila kukicha, lakini bado kule machafu tunayaendeleza. Ni swala zetu ndizo zilizo na matatizo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam Tabarani, hadithi aliyosimulia Ibn Abbas radhiallahu anhuma, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man lam tanhahu salatuhu anil fahsha'i wal munkar lam tazid min Allahi, lam tazidhu min Allahi illa bu'da, yule ambaye swala yake haijawahi kumkataza maovu na machafu, anaswali na huku maovu na machafu anayaendeleza tu. Kila swala inampata anaswali, lakini maovu anayaendeleza tu. Swala yake haimkatazi kutenda maovu na machafu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema, lam taziduhu min Allahi illa bu'da, swala yake hiyo anayoswali haimzidishii chochote kwa Mola wake, isipokuwa inamzidishia kumweka mbali na Mola wake. Kila akiswali basi anakuwa mbali zaidi na Mola wake. Kila akiswali anakuwa mbali zaidi na Mola wake, badala ya kuwa karibu na Mola wake kupitia ile swala, kwa sababu swala ni silatun baina al-abdi wa rabbi, ni mafungamano ama ni fungamano baina ya mja na Mola wake, ama ni mawasiliano baina ya mja na Mola wake. Mja anapokuwa katika swala, basi huwa amewasiliana, amekaribiana na Mola wake wakati kama ule akiwa katika swala.
Wa sala ni ile sala ambayo la tanha anil fahshai wal munkar, badala ya kumweka karibu na Mola wake, swala ile inamweka mbali na Mola wake. Kila anaposwali, ameswali salatu dhuhuri, amesongea kuwa mbali na Mola wake. Akirudi asri, ule umbali unaongezeka. Akirudi magharibi, halikadhalika. Kila akiswali, basi yeye anajiweka mbali na Mola wake, kwa sababu ni swala ambayo la tanha anil fahshai wal munkar, ni swala ambayo haimkatazi kutenda maovu na machafu. Swala lazima imkataze mtu kutokamana na maovu na machafu. Hadithi ambayo ameipokea Al-Hafidh Al-Bazzar am Al-Imam Al-Bazzar, hadithi aliyosimulia Jabir bin Abdullah, asema Jabir kwamba bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia, ya Rasulullah, inna fulanan yusalli fa idha asbaha saraka. Kuna mtu yeye huswali, anaswali vizuri sana kila kipindi cha sala, lakini akimaliza kuswali kukicha, yeye huenda kuiba. Anaswali lakini kuna maovu ambayo anaendeleza. Anaswali lakini baada ya swala anakwenda kufanya maovu, ima zinaa, ima maovu mengine ya aina yoyote, urongo kazi yake, kuiba. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamjibu huyu bwana akamwambia, innahu sayanhahu ma yaqulu, itamkataza yeye ile sala unayosema kwamba yeye anaswali, itamkataza ile sala kutokamana na yale unayoyasema. Lakini Imam Abu Aliya yeye amesema kwamba inna salata fiha thalathu khisali, swala ina mambo matatu. Asema fa kullu salati, kila sala, la yakunu fiha shay'un min hadhihi alkhisali falaysat bisalat, swala yoyote atakayoswali mtu, swala ile ikawa haina kitu kimoja katika haya mambo matatu. Swala ina mambo matatu, lakini swala yoyote anayoswali mtu ikawa itakosa jambo moja katika haya matatu, hiyo siyo swala. Ikiwa itakosa mambo yote haya matatu, hiyo itakuwa si swala. Labda ipate moja, basi itakuwa ni swala, japo itakuwa haijakamilika, lakini itakuwa ni swala. Lakini ikikosa mambo yote katika haya mambo matatu, falaisat biswala, nasema hiyo itakuwa sio swala. Jambo la mwanzo akasema al-ikhlas, ni swala ambayo mwenye kuswali atakuwa ameswali kwa ikhlas, ameswali lillahi kama alivyosema Mwenyezi Mungu, waqumu lillahi qanitin. Ameswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakuswali kwa ajili ya watu wala kwa sababu ya vitu. Sasa swala ikiwa ina ikhlas, basi hiyo itahesabika kuwa ni swala. Jambo la pili akasema wal khashya, na sala ambayo itakuwa imeswaliwa, mwenye kuswali ana khashyatullah, anamuogopa Mwenyezi Mungu katika ile swala yake. Ameswali akiwa anaitekeleza amri, akijua kwamba hii ni amri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiamrisha, wacha niitekeleze, nikiacha nitakuwa nimemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ameswali akiwa na ucha Mungu katika ile swala yake. Na ya tatu ni dhikrullah, ni kumtaja Mwenyezi Mungu katika sala, ambayo kutaja Mwenyezi Mungu ni zile adhkari zilizoko katika sala na kisomo cha Qur'ani kinachopatikana ndani ya swala. Sasa swala ikiwa itaswaliwa lakini ndani yake hakuna hizi adhkari wala hakuna dhikrullah wala Qur'ani haisomi, kwa sababu wengi wetu katika sisi pia huwa Swali Suratul Fatiha pia hatuijui. Tukifika ni twawaona watu wamefunga swala, wengi wetu hatujui pia amesema nini yule mtu mpaka akafunga swala, sababu wewe umemuona ameweka mikono yake hapa, na wewe utakwenda tu uweke mikono yako, hujui amesema nini, na hujui baada ya kuweka mikono yake hapa anasema nini. Wewe unakaa unangoja watu warukuu na wewe urukuu, na atarukuu akiwa hajui katika ile rukuu kunazungumzwa nini, mpaka katika swala inamalizika. Tupo kwa watu wa namna hiyo. Leo tutaanza kuulizana kuanzia pale mpaka mwisho. Naona tutaanza pale, wengine waanze kutoka toka wajifanye kwenda chooni, ni kwamba hawajui watasema nini. Sasa swala yoyote ambayo itakosa mambo haya matatu, Abul Ali anasema hiyo falaisat bi sala, hiyo itakuwa sio swala. Na naam, itakuwa ni swala ya namna gani ikiwa mwenye kuswali hana ikhlas? Itakuwa ni swala ya aina gani mwenye kuswali ikiwa hana khashyatullah? Itakuwa ni swala ya aina gani mwenye kuswali akiwa ndani ya swala yake hakuna dhikrullah? Hiyo itakuwa sio swala. Sasa hebu tujiulize, swala zetu tunapoziswali zinakusanya mambo haya matatu ama japo jambo moja, kama alivyosema Alimamu Abul Aliya, ipate jambo moja. Je, swala zetu zinapata jambo moja katika mambo haya matatu? Sawa, nizikusanye mambo haya matatu yote kwa ukamilifu, hiyo itakuwa ndio swala ambayo imekamilika. Lakini kwa mapungufu mapungufu, basi ipate japo mambo mawili ama jambo moja. Je, swala zetu zinakusanya mambo haya ama japo jambo moja? Swala inamfanya mwenye kuswali akapata daraja ya kuwa yeye ni walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia swala. Swala tu peke yake mwenye kuikamilisha na kuitekeleza inavyopasa, basi huyo amepata daraja ya kuwa yeye ni walii miongoni mwa mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudusi al-Jalil anasema, thalathun, mambo matatu, man hafadha alaihinna, mwenye kuyahifadhi mambo hayo matatu, kana walii haqa, huyo huwa ni walii wangu wa kweli kweli, sio wa mzaha mzaha, ni walii wangu wa uhakika, mwenye kuyakamilisha na kuyatekeleza mambo matatu. Akasema Mwenyezi Mungu, waman dayya'ahunna, na yeyote mwenye kuyapoteza, mwenye kuyaacha mambo hayo matatu, kana adui haqa, mtu huyo anakuwa ni adui wangu wa uhakika. Ukiyakamilisha na kuyatekeleza mambo matatu haya, Mwenyezi Mungu anasema wewe utakuwa ni kipenzi, ni walii wake, tena wa uhakika, sio wa mzaha mzaha au wa urongo, wa uhakika. Na mwenye kuyaacha na kuyapoteza, huyo anakuwa ni adui wa uhakika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la mwanzo Mwenyezi Mungu akasema as-sala, ni swala. Ukiitekeleza swala, basi wewe unakuwa ni walii katika mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukiiacha unakuwa ni adui miongoni mwa maadui wa Mwenyezi Mungu. La pili akasema Mwenyezi Mungu wasaumu, na kufunga. Bado masiku tu tuingie katika ibada kama hii. Hapo utapata wengi wakijidai wamefunga, lakini hawakufunga. Sasa saumu nayo pia ni moja katika vipimo vya Mwenyezi Mungu katika kumwangalia walii wake. Ya mwanzo ni swala, ya pili ni saumu. Ukiifunga saumu, sio kukaa na njaa, kufunga saumu, ufunge na ujihifadhi na kila kinachokupasa wewe kujihifadhi nacho. Huko ndiko kufunga, sio kufunga kukaa na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, huko si kufunga. Kisha la tatu akasema walghuslu minal janaba, na kuoga Janaba. Hili jambo lina mtihani mkubwa sana. Kuoga janaba ni jambo lina mtihani mkubwa sana. Pia hili wengi wetu hatufahamu namna ya kuoga. Wengi wetu tunatembea tukiwa wachafu na tunaingia msikitini tukiwa wachafu bila kujijua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutojua namna ya kuoga janaba. Uislamu hauna aibu. Kama kitu hujui, uliza. Hakuna mtu atakayekuchukulia kupitia wewe kwamba wewe hujui. Uliza kama kuna kitu hujui. Nasema hivi kwa sababu niliwahi kuja kufuatwa nikaulizwa, yuko bwana ambaye anasema kwamba hakuna haja ya kuoga janaba. Mtu anapokutana na mke wake, anapoonana na mke wake ni anaoga tu kawaida. Na bwana huyu alielezwa na akakataa kata kata kwamba hakuna kuoga janaba, na anaingia msikitini bwana kama huyu. Sikutaka kumjua. Kwa hivyo wengi wetu hatujui namna pia ya kuoga janaba. Na Mwenyezi Mungu hapa ametaja haya mambo matatu: swala, swaumu na janaba. Yeyote mwenye kujihifadhi na akajichunga na mambo haya matatu, basi huyu atakuwa ni walii miongoni mwa mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeyote mwenye kuyapoteza akakosa kuyahifadhi, basi huyu naye anakuwa ni adui miongoni mwa maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ni maadui wa uhakika kama Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyosema. Kama wewe ni walii, basi ni walii wa uhakika, na kama wewe ni adui, basi ni adui wa uhakika. Kwa hivyo sala ina daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ubora wa sala pia katika hadithi al-Qudsi al-Jalil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba kupitia sala Mwenyezi Mungu anawasamehe waja wake. Katika hadithi al-Qudsi al-Jalil aliyosimulia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema Mwenyezi Mungu, idha kabbara al-'abdu lis-salah, wakati mja ameleta takbira ya kuhirimia sala, usalli faradha dhuhuri ama magharibi ama isha, Allahu akbar, takbira hii ya mwanzo tu akishakuileta, yakulu Allahu ta'ala lilmalaika, Mwenyezi Mungu anawaambia malaika wake, irfa'u dhunuba abdi an raqabatihi hatta ya'budani tahira. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika wake, yaondoeni, yaenueni madhambi ya mja wangu, muyatoe kupitia kwenye shingo yake, ili aweze kuniabudu mja wangu akiwa tahara, akiwa msafi, hana doa la dhambi. Mwenyezi Mungu anaamrisha malaika kuondolewa ama kufutiwa madhambi yake, kuenuliwa madhambi yake. Ya malaika wanayachukua madhambi na wanayaweka kando, wakimwacha mja wa Mwenyezi Mungu amwabudu Mwenyezi Mungu akiwa msafi. Akishakumaliza swala yake, malaika wanamwambia Mwenyezi Mungu, ashamaliza, hanuiduha alaihi, ashamaliza mja wako ya Rabbi, je, tumrudishie madhambi yake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika, ya malaikati, enyi malaika wangu, la yaliku bikarami illa al'afu faqad ghafartu lahu faqad ghafartu khataya. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, kulingana na utukufu wangu na cheo changu kwa mja wangu kama huyu aliyeacha shughuli zake akaja kuniabudu, siwezi kumrudishia madhambi yake, siwezi. La yaliku bikarami, kulingana na utukufu wangu siwezi kumrudishia madhambi yake, isipokuwa nimemsamehe madhambi yake yote, nimemsamehe madhambi yake yote. Malaika wanachukua madhambi wanayatupilia mbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuitekeleza swala moja.
Sasa itakapokuwa ni kila swala, ni kila swala, ndio ile hadithi nyingine ya Bwana Mtume alipopiga mfano wa swala kama mfano wa mto unaopita kwenye mlango wa mmoja, akawa anaoga mara tano kila siku, akauliza hal yabqa min daranihi shay, je, atabakia na kitu chochote katika mwili wake? Masahaba wakamwambia la, hawezi kubakia na uchafu katika mwili wake. Kwa hivyo hivi ndivyo namna sala inavyomfutia mja madhambi yake. Sasa hebu jiulize, kuna uzito gani wewe kuja kuswali ama pale pale nyumbani kwako wewe kwa utaswali, kuna uzito gani? Hakuna uzito wowote, ila ni kutaka na kutotaka. Pia sala, mwenye kuswali huwa anapata kuwa pamoja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, anapata kuwa pamoja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatuambia, inni ma'akum, mimi ama hakika mimi niko pamoja na nyinyi, la in aqamtumus salata, lakini ikiwa mutasimamisha swala tano. Mimi niko pamoja na nyinyi ikiwa mutasimamisha swala tano. Sasa wewe unapokusimamisha sala ikawa hakuna kipindi kinachokupita, basi wewe unakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Sasa hebu jiulize, ikiwa unakuwa wewe pamoja na Mwenyezi Mungu umekosa nini? Unapokuwa pamoja na Mwenyezi Mungu utakuwa umekosa nini? Lakini kwa sababu sisi tunatafuta kuwa pamoja na vitu vingine na watu wengine, basi ndio pale tunakosa kila kitu. Lakini kwa sala tunakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu, huwa tumepata kila kitu. Fadhila za sala ni nyingi, lakini naona wakati haututoshi, umesonga sana, lakini fadhila ni nyingi sana. Sala inampa nuru mja siku ya Kiyama. Swala inamjalia mtu mja kupata kuingia peponi akiwa ameandamana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna zaidi ya hilo? Peponi sio kwamba utaingia peke yako, unaandamana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu tu ya swala. Ndio swala ikawa ni biashara kubwa, biashara ambayo kwamba haimtupi mtu mwenye kuishika, biashara ambayo hawezi kufilisika mwenye kuwa nayo biashara kama hiyo. Tutakomea hapa kwa sababu ya wakati, na juma linalokuja inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, tutazungumzia biashara ya tatu ambayo ni al-infaqu fi sabilillah, kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo itakuwa ndio sehemu yetu ya mwisho ya maudhui haya. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie innal ladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum.